Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Frida Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala bwana, sasa hivi ni mtu ambaye amepewa sifa sana na pongezi kubwa kutoka kwa watu wenye akili timamu.
Kweli. Okay.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu Kajala bwana, baada ya kumpeleka mtoto wake shule, kuna baadhi ya watu waliponda na kukejeli kwamba bwana Paula anaweza kusoma kweli au ni kupoteza muda tu.
Yeah. Kweli. Shule hamna. Unapoteza na pesa.
Paula anaweza kusoma kweli wakati anajua mambo yote ya watu wazima.
Mambo mabaya.
Paula anaweza kusoma kweli wakati mtu yuko katika mahusiano na Rayvanny. Lakini wenye akili timamu akasema, Kajala hongera sana kwa sababu umeweza kukumbuka na kuelewa kwamba elimu ndo msingi wa maisha.
Msingi wa maisha.
Ndio maana akasema Kajala sasa hivi ni mtu ambaye tunaweza tukasema alipewa pongezi kubwa na watu wenye akili, kina Lamata wakasema hongera sana Kajala, tumefanikisha hili.
Wenye uelewa tu. Mfanikisha hili.
Kina Rayvanny wakasema bwana hongera sana mama, tumeweza kufanikisha hili.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Kwa watu walikuwa wanamchukulia Kajala, yaani unajua wanamchukulia Kajala ni kama vile anamfundisha mtoto wake tabia mbaya. Hao ndio watu ambao wanakuwa na akili za ovyo kwamba hivi kweli mama, yaani mama kweli, japokuwa huwa wapo kweli, huwezi jua binadamu tunatofautiana. Kwamba mama aanze kumfundisha mtoto wake fanya hiki, ukitaka kumdangia mwanaume fanya hiki, ukitaka umteke mwanaume hicho ni asilimia chache sana.
Kitu ambacho hakiwezekani. Nanili wewe umeona Paula baada ya kutoka pale Dubai alienda wapi?
Baada kutoka Dubai sijaona.
Yaani ndo pale shule.
Ndio kaenda kusoma pale.
Ah, mimi si nilikwambia.
Labda alienda sehemu nyingine.
Wapi?
Sijajua, hajaposti, sijaona ndugu yangu, labda alienda sehemu nyingine hatujui.
Paula yuko pale Dubai pale. Na mimi yani jambo zuri.
Basi jambo zuri pia. Ni jambo zuri.
Japokuwa ni muda ulisema ni mji?
Ule wa bata sana kule Dubai, unajua ni sikia nataka pumzike Dubai kwa sababu naonaga watu wengi utanipa pesa ya kwenda kupumzika Dubai wewe.
Na nili Zari the Boss Lady wewe.
Hata movie za kibongo pia nazionaga, nataka niende Dubai kapumzike mapumziko. Nasema kwa hiyo Dubai ni kama vile sehemu ambayo wanaigizaga nataka niende Dubai nikapumzike.
Movie za kibongo. Na nili Zari the Boss Lady naye anasema kwani ukinichukia wewe nitaacha kwenda Dubai kuna ba?
Nitaacha kwenda vacation, eh? Nitaacha kwenda Dubai, nitaacha kwenda kushopu vitu vya gharama. Au nyewe tu mnaongea, unajua kwa maana yake Dubai ni sehemu.
Sasa mwanangu uje ufanye mpango ufike.
Wapi? Dubai.
Dubai nishafika kule mimi ilikuwa ni mwaka 2005.
Mwenyezi Mungu akisaidia tutafika. Ni swala la muda wanasema watu, kwa sababu tunatamani kufika sehemu nyingi sana dunia.
Bado Jamaica. Bado Jamaica.
Bado sijameki kuweza kufikia kuanza kutembea kwenye majiji kama hayo, majiji ya watu ya starehe, kwa sababu kule kikombe cha chai 50,000. Sasa sio kwetu, ushazoea kikombe cha chai mia, Huko ni hatari.
Katika hizo hizo aga ni fikra tu.
Hamna ndugu yangu. Ukiambiwa mji wa starehe, yani maana yake vitu vyake ni gharama vya hatari. Ndio maana naambiwa
Eti kikombe cha chai elfu hamsini.
kule nini nani hiyo alikuwa anasema Mange Kimambi kwamba Escalade Marekani zinatumika kama vile Uber. Lakini Dubai akasema kwamba huku Rolls Royce ambayo naiaminia tunatumia kama Uber. Kwa hiyo sasa unajikuta sasa mpaka Marekani ina flow.
Si ndio maana nani? Si ndio maana tulimuona Irene Uwoya alipoenda kule kila siku.
Akatumia kama ya kwenye Rolls Royce ambayo Mondi huku ni ndinga kali. Kwa hiyo kule ni nchi fulani ambayo maisha ni ya starehe tu. Yaani vitu vya gharama vile ambavyo
Hivi ni kweli kutokana na maneno ya watu kwamba Irene Uwoya alikuwa anataka kumkata upepo Diamond.
Alichukulia poa. Nani? Kwa sababu ya kuonyesha kwamba mimi naweza.
Yaani vitu vidogo vidogo hivi sisi tunatumia kama Uber.
Tumia sisi vitu kama kitu kidogo sana. Na Irene Uwoya anasema
Ambako nchini kwetu kuna msanii mmoja kainunua anajidai.
haimiliki. Irene Uwoya anakuambia yeye sasa hivi ni mwanamke ambaye anataka tembee nchi zote ambazo zinasemekana zina starehe, afu abakize tu kwenda mbinguni. Kwa hiyo hicho ndio waweza kama kuna mji ambao unasemekana hapa duniani ni mzuri na kila sifa si ni nini, nataka nifike.
Nani huyu anasema?
Irene Uwoya tajiri na pesa, afu alisema kwamba unasemaje Uwoya? Huyu ndo bosi wewe, ni mwendo wa Aristote anakuambia huyu ni mwendo wa madola tu.
Nani huyo?
Kwa hivyo tunataka twende wapi? Nchi zote ambazo zinasikika.
Alafu nali Aristote naye kashika pale.
Pale anapewa vihela hela. Na yule mwanamke anapenda sifa, anataka yani jina lizidi kukua zaidi. Sasa mdada anatoa wapi pesa? Tupo na Kajala ise.
Kajala bwana ameweza kusema kwamba Nilitengeneza marafiki wengi sana, lakini kwamba nilitengeneza marafiki wengi sana, lakini kati yao kuna marafiki wabaya.
Sawa sawa.
Anasema kwa sababu watu bwana hawataki kukuonesha kila ambacho wewe unapenda kuwaonesha wao.
Okay.
Kwamba watu hawapendi kukuonesha kila ambacho wewe unapenda na wao wanapenda uwaoneshe.
Waonyeshe, okay.
Anasema hicho ni kitu kibaya sana ambacho kinanifanya ni give up.
Akati tamaa na marafiki. Ushikaji shikaji aseme hapa hamna.
Ushikaji si unajua tena.
Kwa unajikuta
Manake ingekuwa ni hawajapatana na no na Hamisa Mobetto.
wema. Yep.
Tungesema ujumbe ni wake.
Of course, lakini yeye anasema inaonekana kuna watu ambao wanamnafikia.
Marafiki wabaya.
Yaani yeye ana vitu ambavyo ana marafiki, alikuwa na marafiki wengi nini, lakini kuna marafiki ambao wenyewe wanafiki, wale watu wa kumuongea, atasema basi mtoto wake, yani hata shule hata haiwezi, hebu tu hela.
Wanafiki.
Huyo huyo kabisa, yani huyo asivyo. Unajua unakuta alafu ni rafiki yako anakuongea hivyo. Imagine sasa, yani ndio rafiki yako afu unakuta anakuongea hivyo, unamwaminia sasa, yani mtu anapoteza hela.
Ambao unamwaminia.
Yani watu mama mtoto ni lakini sasa hapo unajikuta sasa huyu si rafiki kabisa.
Sema katika wanaume na wanawake, wanawake ndio wanafikiana sana.
Sana ya wanawake, wanaume ni mwanaume kwanza ukionekana unaongea hivyo unaonekana una mambo ya kike wewe. Yaani unajua hadi kwa mfano labda mshikaji anakuja anakuambia, ah, unajua huyu jamaa bana yuko hivi na hivi. Kwa hiyo mshikaji kama ni mwelewa kwamba wewe mshikaji wewe ni mchonganishi wewe. Wewe una mambo ya kike. Yaani mshikaji wewe sio anakuona kabisa unakuwa naye bata kabisa unazunguka naye alafu leo unakuletea unafiki, unaletea unafiki nafiki wako. Kwa hiyo unajikuta mshikaji anaweza kumwambia wewe acha unafiki. Kwa wanaume ni wachache sana ambao wanakuwaga wananafikiana, lakini wanawake ni semeo ya maisha. Ndio maana nakwambia mwanamke ukimnyima kwenda kupiga umbea ni kama vile umemnyima, bora umnyima hata pesa kununua nguo na kwenda saluni, lakini mpe uhuru kwenda kuongea umbea na wenzake. Ukimweka tu ndani
Kule ndo wanajifunza mambo ya kipumbavu wanacho kwenye ndoa zao.
si ndio hivyo hivyo tu yani, lakini bora tu muache. Wewe ilikuwa hivyo. Kwa wanawake wanakuwa na kila siku story gazishi mpya, hata kama mnashinda wote mko ndani. Hivi unajua jana nilipokuwa nimelala sasa mwanaume si akapigiwa simu. Si yani waga story haziishi wao. Yani wana story vyao, ni wanafiki wananafikiana. Kwa hiyo ndio maana hata huyu hapa dada anasema Kajala kwamba alikuwa na marafiki wengi sana, lakini wengi wao ni wabaya, ni wanafiki, yani unakuta ndio wanaenda mafanyio tu mema, lakini wao hata kuonyesha kwamba na sisi alichotuonyesha tumuonyeshe inakuwa ni kazi.
Wanafiki. Wanapenda wao wafanyiwe mema.
Hicho kitu sio kizuri kikweli, unafiki wa hali ya juu na haipendezi, mwezi mkafika popote.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes ni bora kuwakata wengine, ukaendelea maisha, ukatafuta wengine ambao ni wanakuambia bora uwe na marafiki wachache hata watano wa maana ambao hata kuna shida unaweza ukawacheki wakakusaidia, lakini sio na kikosi alafu hakina maana yoyote.
Wa maana.
Sema tu ni marafiki zangu, mimi na marafiki wengi sana alafu sio wa faida.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.